Mradi wa ujenzi wa barabara ya Mangaka Mtambaswala ulijumuisha pia ujenzi wa majengo yaliyotumika kama ofisi na makazi ya wafanyakazi wa mradi kama ifuatavyo: Nyumba za kuishi wafanyakazi type 1 nyumba 2, type 2 nyumba 4, type 3 nyumba 4 pia, nyumba za kuishi wafanyakazi multiple nazo zilikuwa 2, jengo la ofisi ambalo ni hili hapa moja, jengo la maabara na kibanda cha kufanyia usafi. Baada ya mradi kukamilika, majengo yote yaliyotajwa hapo juu ambayo yatumiwa kwenye mradi yaliwekwa chini na usimamizi wa ofisi ya wakala wa barabara mkoa wa Mtwara. Mara baada ya mradi kukamilika na nyumba husika kuwekwa chini ya usimamizi wa TANROADS, ofisi yetu ilianza kupokea barua za maombi kutoka taasisi mbalimbali za serikali kuomba kupewa baadhi ya nyumba kwa ajili ya matumizi ya taasisi hizo. Ofisi yetu baada ya kupokea maombi hayo tuliwasilisha kwa mtendaji mkuu ambaye pia aliziwasilisha kwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi kwa hatua za maamuzi. Katibu mkuu aliridhia nyumba zigawiwe kama ifuatavyo. Ofisi ya uhamiaji mkoa ipewe nyumba moja type 1, nyumba moja type 2 na nyumba tatu za type 3. Ofisi ya afisa afya mfawidhi kituo cha Mtambaswala ipewe nyumba mbili za type 2. Idara ya usalama wa taifa ipewe nyumba moja ya Matco. Ofisi ya katibu tawala mkoa wa Mtwara ipewe nyumba tano kama ifuatavyo: type 1 moja, nyumba moja type 2, nyumba moja type 3, jengo la ofisi ambalo ni hili hapa na jengo la maabara na store. Ofisi ya hakimu mfawidhi wilaya Nanyumbu ipewe nyumba moja ya type 2 kutoka mradi wa barabara ya Mangaka na Kapai. Ofisi ya wakala wa barabara mkoa wa Mtwara inaomba watu wote watakaopewa nyumba zenye samani ndani yake wazitunze samani hizo hadi pale maelekezo mengine yatakapotolewa na mamlaka husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba
Lakini kama ilivyo wazi leo mnaona majengo haya yanakabidhiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilitegemea hata wakati yanaombwa yangepatia ofisi ya mkuu wa mkoa. Halmashauri ingeomba na idara zangu za usalama zingeomba kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ili kwa pamoja tuangalie how wise tunaweza tukatumia majengo haya. Lakini nikuambie meneja, tuna kambi iliyojenga daraja. Hao wote waliokuomba nyumba tulishawakabidhi nyumba. Na wengine tumewapa nyumba hawako hata entitled kupata nyumba kwa vyeo vyao. Kwa hiyo mimi mradi mmenikabidhi majengo haya na nimekabidhiwa dhamana ya kupeleka vizuri mkoa wa Mtwara. Niseme nimepokea na niwaambie wote mlioko humu ndani. Hawa wote waliopewa nyumba mimi sitawapa nyumba. Eneo hili mimi natangaza kuwa kituo cha afya Mtambaswala. Warudishie wananchi waweze kupata huduma kwa haraka na sasa tuokoe kina mama, tuwaokoe watoto. RMO yuko wapi? Naamini nilikuwa naye. Maafisa wote manager waliotajwa humu ndani wana nyumba. Sasa zile kule wameshaharibu, wanataka waje wapewe na hizi zingine. Hatuwezi kuendesha serikali namna hiyo. RMO na kukabidhi hili jengo kama msimamizi wa shughuli za serikali. Hapa ndio kituo cha afya Nanyumbu kuelekea hospitali ya Mtambaswala. Humu ndani kuna majengo, kuna umeme, kuna maji, kuna furniture. Tunaomba utuletee watumishi, tunaomba utuletee vifaa tiba na dawa, kazi ianze mara moja. Nakupa mwezi mmoja ujiandae na hilo, nitakuja mwenyewe kufungua kituo cha afya. Humu ndani watakaa madaktari wa kuokoa wananchi wa Mtambaswala. Maofisa wote hawa nawapenda, tena nawapenda sana. Lakini nayasema haya kwa sababu tayari tulishawapa nyumba za awali. Uongo kweli?
Kweli.
Tusiwe na tamaa za namna hii. Viongozi lazima tujiongeze. Turudi kwa wananchi tukawahudumie. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa DC, lete timu yako wakupe inventory ya eneo hili, vifaa vilivyomo, mkabidhiane na mkurugenzi kimoja baada ya kingine, kwa sababu wenzetu wametuambia yapo mambo mengine yatafanya. Lakini mimi kituo hiki sio cha kwanza kukipokea hapa Mtwara.
Nimeshapokea kutoka maeneo mengine, hata vilivyomo humu ndani huwa tunakabidhiwa sisi wenyewe kama mkoa. Kwa hiyo kama ni viti waje wakalie madaktari, kama ni makabati waweke mafaili ya wagonjwa, kama vitanda tuanze kulaza wagonjwa. Na bahati nzuri wana jengo mpaka la maabara humu ndani, lipange kidaktari haraka sana ipatikane theater, tuokoe kina mama na watoto hapa. Sitaki kubishana na watu, lakini nataka tuende kama viongozi tunaojali maslahi mapana ya wananchi ambao tunawasimamia. Mimi hawa wengine waliowataja wangekuwa nje hawana nyumba manager, ningewapa kwa sababu nao tunawategemea kulinda mpaka. Lakini niliwabeba wenzangu wote walimwapeleka kule kwenye nyumba, wameziona. Uongo kweli? Leo wanataka nyumba zingine za nini? Huu ni ubinafsi ambao haukubaliki na wala haupendezi. Tunapokuwa viongozi, mjali unaomuongoza kwanza, mjali yule anayekuzunguka kwanza. Kwa hili mmetia aibu. Wote mlioomba hizi nyumba, mna nyumba kama hazitoshi.
Mimi kama mwenye kama mzee, kwa sababu saizi hapa umri wangu umefikia miaka 65. Kwa mkoa kwanza nimempenda yule mama, hotuba yake imenivutia sana na hotuba yake nimekubali sana. Yule mama yuko shupavu sana. Watu wenzetu wa Mtambaswala walikuwa wanapata shida sana, mgonjwa wanamleta hapa kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo pale panapopatikana kituo cha afya, tayari wale wenzetu watakuwa wamekombolewa na matatizo ya magonjwa mbalimbali, na hata ndugu zetu wa Msumbiji pale watakuwa wanafaidika. Hiyo imenipendeza sana.